Naam, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na kama kawaida sasa hivi ni tetesi mbalimbali za usajili. Kama tunavyojua zimesalia siku chache tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa kwa hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, na leo nipo na taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Dar Young Africans kuhusishwa na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Singida Black Stars, chui hawa kutokea kule mkoani Singida. Na mimi nipo na taarifa zote kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ni miongoni mwa viungo bora kwelikweli kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii au kambi hii ya kimichezo. Na kama kawaida, mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Ni kama nilivyokuambia ni kwamba Dar Young Africans wapo kwenye hatua za mwisho na klabu ya Singida Black Stars ili kuinasa saini ya kiungo Kelvin Nashon mwenye miaka 24 kwa mkopo. Na Yanga wanataka Kelvin Nashon kwa mkopo wa miezi 6 na Singida wako tayari kumwachia. Hivyo dirisha dogo likifunguliwa kiungo huyo atatua kunako viunga vya Twiga na Jangwani. Na ni kwamba dirisha dogo ni kwamba Yanga wanahitaji kiungo mzuiaji na jicho lao limetua kwa bwana mdogo huyu Kelvin Nashon ambaye anakipiga kunako klabu ya Singida Black Stars. Kama tunavyojua ni kwamba mara baada ya Aucho kuonekana kwamba anasuasua sasa hivi kunako eneo la katikati kwa maana ya kiungo mkabaji. Tunakumbuka dirisha kubwa Young Africans walimsajili Azizi Andambwile kutokea Fountain Gate FC, lakini pia mchezaji huyo anaonekana ni kama vile bado hajaingia kwenye mfumo wa Dar Young Africans na pia amekuwa akisuasua na kupata majeraha ya hapa na pale. Kwa hiyo pale ambapo anakosekana mtu kama Khalid Aucho kumekuwa kuna gepu ama kunakuwa kuna pengo ambalo linashindikana kuzibwa. Kwa hiyo Dar Young Africans wameona isiwe tabu, moja kwa moja wameenda kuchukua saini ya bwana mdogo huyu ambaye anakipiga kule Singida Black Stars. Na tunakumbuka mpaka hivi sasa Dar Young Africans ukimtoa tu Khalid Aucho kwa hivi sasa ni kwamba Dar Young Africans hawana mchezaji mwingine ambaye ana replace nafasi ya Khalid Aucho. Na pia Aucho mwenyewe kwa hivi sasa ni kama vile kiwango chake kimeshuka vile, sio yule Aucho ambaye tulikuwa tumemzoea kwa misimu miwili nyuma iliyopita. Aucho sasa hivi ni kama vile kiwango kimeshuka kidogo, lakini pia ukikompea ama ukiongeza kwamba Dar Young Africans pia anaenda kushindana kwenye mashindano haya ya CAF Champions League, kule anakutana na miongoni mwa vilabu ambavyo ni bora kweli kweli. Utakumbuka kwenye kundi lao ambapo wapo kundi A, wapo na Al Hilal Omdurman, MC Alger ambao pia na wenyewe wapo nao kwenye kundi hili. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Dar Young Africans anaenda kukutana na wapinzani ambao ni wa uzani wa juu kweli kweli. Kwa hiyo unaona Dar Young Africans ni lazima aingie sokoni kutafuta wachezaji ambao pia wanaweza kuendana na aina ya mashindano ambayo Dar Young Africans wataenda kushiriki, na jicho lao moja kwa moja limetua kwa Kelvin Nashon, miongoni mwa vijana ambao ni wazawa wa hapa nchini Tanzania, lakini wanafanya vizuri sana hasa katika eneo la ukabaji kwa maana ya namba 6. Wengi sana wanakuwa wanamzungumzia mtu kama Mudathir Yahya, lakini Mudathiri sio mtu sahihi ambaye anaweza akakuofa kwa upande wa ukabaji. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, viungo wazuri sana, lakini sio mkabaji 100%. Kwa hiyo unaweza ukasema Mudathiri miongoni mwa wachezaji ambao ni viungo bora sana, lakini hana uwezo wa kukaba wakati timu inapokuwa ikishambuliwa. Mudathiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa na performance bora sana endapo watakuwa wanacheza kama namba 8 kwa maana ya kiungo mchezeshaji, lakini pia endapo pia watacheza kama namba 10. Kwa hiyo ndo hayo tu ambayo yameweza kujiri kunako upande wa The Young Africans, lakini kama nilivyokuambia ni kwamba ili uendelee kupata zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako viunga vya kimichezo, hasa tetesi za usajili, kama tunavyojua ni kwamba hivi sasa zimebaki siku chache tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa. Issue ni moja tu ama kigezo ni kimoja tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii, na zile taarifa zote ambazo zitakuwa zikijiri kunako viunga vya kimichezo moja kwa moja unakuwa unazipata kwa uzuri kabisa. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Niite Innocent Mlacha na hii ni Mlacha.